Siku moja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kusisitiza serikali itaendelea kukopa, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga amesema hadi sasa deni la taifa bado ni himilivu kwa kiwango kikubwa. Wakati akisema hayo, wachumi na wanasiasa wamesema mikopo kwa nchi haiepukiki, huku wakitahadharisha kuhusu matumizi ya mikopo hiyo. Juzi Rais Samia alisema serikali yake itaendelea kukopa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maendeleo, kauli ambayo ilionekana kutofautiana na ile iliyokuwa imetolewa na spika wa bunge Job Ndugai Jumatatu. Ndugai alinukuliwa akitahadharisha kuhusu ukopaji, huku akitetea uamuzi wa bunge kupitisha tozo za miamala ya simu kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Akizungumza jana kwenye mahojiano na kituo cha redio cha Clouds FM, Profesa Luoga alisema katika makadirio ya BOT kiwango cha deni kwa pato la taifa hakipaswi kuzidi 70%, lakini akabainisha kuwa kwa mujibu wa utafiti uliofanyika Novemba 20 uhimilivu ulikuwa 27.9%. Alieleza kuwa tayari kuna utafiti mwingine uliofanyika mwaka huu wa kupima kiwango cha deni na anatarajiwa hautaonesha matokeo tofauti na yale yaliyoonekana Novemba ya mwaka 2020. Alisema kwa kuangalia kiwango cha deni la kiwango cha pato ambacho ni 18%, Tanzania kwa mwaka 2020-2021 kulikuwa na 14.6%, ambapo kinatarajiwa kwa mwaka 2021-2022 kuwa 14.2% na baadaye kuendelea kushuka hadi 12%. Na tunatarajia kufika 20.2% mwaka 2031-32. Kwa hiyo hatuko katika hali mbaya kama nchi, alieleza. Alisema kwa mujibu wa IMF, iwapo nchi inakuwa na deni lisilozidi 40% ya pato la taifa inakuwa salama na inaweza kuendelea kukopa. Na mnukuu anasema nchi inapojikuta katika deni linalozidi asilimia hiyo ya pato la taifa, mfano 100% hadi 200, tayari inakuwa hatarini. Alisema kati ya nchi 170 duniani zenye mzigo mkubwa wa deni ikilinganishwa na pato la taifa, alisema Japani inaongoza huku Tanzania ikishika nafasi ya 109 barani Afrika. Angola inaongoza kwa 111%. Kati ya nchi 170 duniani zenye mzigo mkubwa wa deni ikilinganishwa na pato la taifa, aendelea kumnukuu anasema tunakopa, hatukopeshwi kwa ajili ya chakula, bali tunafanya kwa ajili ya miradi ambayo itaendelea kuzalisha, na kwa sababu tunaendelea kuzalisha, ina maana uwezo wetu wa kuhimili madeni utaendelea kuwa bora kadri mapato yanavyoongezeka, alisema. Alisema serikali inapokopa nje ya nchi inategemea rasilimali ilizonazo. Ikitokea imeshindwa kulipa, mkopeshaji anaweza akarudisha pesa kwa kufanya nini? Alitoa mfano wa kukamatwa kwa ndege ya Tanzania nchini Canada, akisema iliachiliwa kwa sababu serikali ilikuwa na uwezo na ililipa deni. Akizungumzia mikopo inayochukuliwa na serikali, mtaalamu wa uchumi na kodi Dr. Balozi Morwa alisema mikopo inatakiwa kuchukuliwa kwa ajili ya kuchechemua uchumi ili kuongeza ajira, huko pia akionyesha serikali kuielekeza kwenye miradi isiyo na faida. Kama unachukua mikopo halafu kwa mfano unanunua ndege wakati biashara haitabiriki, inakuwa ngumu kulipa, halafu serikali ijiingize kwenye kufanya biashara, bali ichukue mikopo kwa ajili ya kuwekeza mazingira mazuri ya sekta binafsi ili yenyewe ikusanye kodi, alisema Dr. Morwa. Pia Dr. Morwa alionya uchukuaji wa mkopo wakati nchi inapoteza makusanyo ya mapato ya ndani kuwa nalo sio jambo jema kiuchumi. Maoni hayo yameungwa mkono na Profesa Humphrey Moshi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiongeza kuwa kinachozingatiwa kwenye mikopo ni masharti, inategemea unakopa kwa masharti gani. Mkopo mzuri ni ule wenye masharti matatu. Kwanza, unapewa muda wa msamaha mrefu kabla ya kuanza kulipa. Pili, riba inakuwa ndogo chini ya 1% na tatu, unalipa kwa muda mrefu, sio kizazi hicho hicho kinalipa, alisema. Pia alisema mikopo inatakiwa kuelekezwa pale inapokusudiwa. Kama itaelekezwa pale inapotakiwa itakuwa na faida, lakini kama itaelekezwa kwenye mifuko ya watu au kama zamani ambapo watu walikuwa wanaacha nusu yake kwenye benki za Ulaya, haitalipika. Kwa upande wake, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe alisema tatizo linalosumbua kwenye deni la taifa ni kuwepo kwa mikopo ya kibiashara yenye masharti magumu.
Na mnukuu Zitto Kabwe anasema mpaka Machi ya mwaka 2021 deni la taifa lilikuwa shilingi 72 trilioni. Kati ya hizo asilimia 40 ni mikopo ya kibiashara ambayo ni ghali sana na tunailipa kwa muda mfupi, alisema. Hata hivyo, amepongeza mwelekeo mpya wa kukopa, akitoa mfano wa mkopo uliotolewa na shirika la fedha la kimataifa IMF wa shilingi trilioni 1.3 ambao hauna riba na utalipwa kwa muda mrefu. Na nukuu anasema mikopo nafuu ya aina hii kama vile IMF na Benki ya Dunia husaidia kuimarisha akiba ya fedha za kigeni, kwani mikopo ambayo huletwa nchini kwa dola za Kimarekani lakini matumizi yake ni kwa shilingi ya Tanzania, alisema. Akizungumza juzi na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mbunge wa zamani wa Kigoma Peter Serukamba alitetea uamuzi wa serikali kuendelea kukopa mikopo yenye masharti nafuu, huku akihoji baadhi ya wanasiasa walioshindwa kukosoa mikopo yenye masharti mabaya. Na mnukuu anasema rais wa nchi Samia amekopa, lakini fedha zile ameweka wazi, amezileta kwenye kamati ya bunge ya bajeti, ikakaa ikazigawa, zikaenda kwenye huduma za kijamii kwa maana ya maji, elimu, afya na barabara vijijini, alisema Serukamba. Kwa update ya taarifa zaidi endelea kufuatilia Ngasa Online TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare.